Ni kwenye pilkapilka za usafiri wa msimu wa Krismasi, uwanja wa magari wa Machakos ukifurika wasafiri wanaosafiri kuelekea maeneo tofauti kwa sherehe hizi.
Nairobi na mia, Nairobi na mia beba.
Abiria wakilalama kuhusu ongezeko la nauli za kusafiri kuelekea maeneo tofauti kaunti ya Machakos, wakisema kuwa nauli hii imeongezeka maradufu ikilinganishwa na nyakati zingine. Hali sawia ikishuhudiwa katika kaunti ya Mombasa.
Kuingia Machakos na yenyewe fare imepanda juu juu mahali tunalipaga 200, saa hii imefika 500 na yenyewe hiyo ni challenge. Saa hii natoka hapa nikielekea Makueni ambao tunalipaga 200, saa hii imepanda imefika 500 na hiyo kivyangu, na ukiangalia hii gharama maisha yenyewe hiyo ni challenge pia.
Tuko Mombasa na tumejiandaa kwa safari yetu. Fare ndio iko juu sana, lakini sasa huenda 3,500 mtu mmoja, so wengine tumeacha familia juu utapepana mama na watoto juu utaspend kama 14,000 sikukuu cha andalia watu wa nyumbani, unaona. Kwa hayo tunaomba serikali ikaweze kutuangalia upande wa usafiri hapo hivyo.
Madereva wa magari haya katika kaunti ya Machakos wakidokeza kuwa nauli ya kuelekea Nairobi ni sawa na nyakati nyingine, ilhali ya kuja Machakos imeongezeka kwani abiria wanaosafiri ni wengi.
Ni kutoka Machakos kwenda Nairobi hatujapandisha fare juu watu wako kazi kwa pande moja, na ndo tunabeba na 100, tumemizana tubebe na 100 tupate pesa ya mafuta, angalau gari isiende bila watu. Kwa hivyo kutoka Machakos kwenda Nairobi tunabeba na 100. Alafu kutoka Nairobi kuteremka unasaenda uingie kwa country bus ama ubebe kwa barabara ukiteremka. Sasa kwa country bus ndio tunabeba na country bus tunabeba na 400 kuja Machakos.
Madereva hawa wakiongeza kuwa mwaka huu biashara ya usafiri msimu huu wa Krismasi ipo chini ikilinganishwa na mwaka uliopita.
Na hii last year kulikuwa na kazi na kulikuwa na watu wengi. Juu bado mambo haikuwa juu sana, watu hawakuwa wanafinyiliwa sana, watu walikuwa wanasafiri. Lakini kulingana na ile kazi ya last year na hii last year ndio kulikuwa na kazi. Juu hata venye mtu ukiongea na watu venye watu wanaeleza, wanafinyiliwa sana kimawazo, kimambo nini, bado hawakuna pesa.
Abiria hawa wakiwarai madereva kushusha nauli kwani hali ya uchumi si nzuri kwa sasa.
Ukiongelea upande wa gava, naweza sema enyewe watupunguzie hiyo, at least waongee hiyo na wenye madereva, wenye magari pia watupunguzie hiyo fare, ndio upate wakati tunarejea Nairobi wenyewe wanaweza tushukishia kidogo hiyo nauli yani.
Mary Kyalo, Undugu TV.